Na kwingineko, waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki amesema kuwa, na tukiangazia taarifa hiyo, wanaohusika na vyombo vya usalama wanaunga mkono mazungumzo kati ya upinzani na serikali tawala. Hata hivyo, Kindiki ameonya ya kwamba iwapo mazungumzo hayo hayatafaulu lisiwe ni sababu ya upinzani kuamua kurejea kwenye maandamano ya kile anachodai ni uharibifu wa mali ya umma.
Na tumesikia sasa hao wanasiasa wameenda kuongea. Sisi kama walinda usalama hatuna shida, hiyo ni mambo ya demokrasia. Watu ya upinzani na watu ya serikali wakitaka kuongea mambo ya siasa ni sawa, on one condition: hiyo mazungumzo isipofaulu, kusiwe mtu atatishia watu tena ati kwa sababu yale mazungumzo hatujasikizana ati sasa tunarudi kuumiza raia.
Na mkewe naibu rais